Mambo vipi wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba weekend yenu inazidi kuwapeleka kwa njia iliyo shwari. Kama unaendesha gari barabarani, ni ombi langu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media kwamba endesha gari kwa mwendo wa polepole. Haraka haraka haina baraka, by the way. Hilo tu ndilo ombi langu weekend hii. Yaweze kawa kwamba utasafiri leo, yaweze kawa kwamba utasafiri kesho, weekendi drive slowly. Karibu tusonge mbele wapenzi watazamaji, niwapakulie yale ambayo yameweza kutendeka. Kuna taarifa ambazo mkuu wa mawaziri ambaye ni Musalia Mudavadi ameweza kuzitoa, na taarifa hizi zimeweza kuwashtua wananchi. Kando na kuweza kuwashtua wananchi, taarifa hizi zimeweza kuonyesha uozo ambao upo ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Musalia Mudavadi akizungumza na wanahabari mnamo siku ya Ijumaa aliweza kusema kwamba ndio ndani ya serikali yao ya Kenya Kwanza kuna ufisadi, na ufisadi umeweza kukithiri ndani ya ile serikali, na hawajui ni jinsi gani ambayo watamaliza ufisadi ili hali wako kwenye mamlaka. Jinsi ambavyo unaona hapo, taarifa hizo zikaweza kusema hivi: update. Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi says that Kenya loses about 608 billion annually due to corruption. The Prime Cabinet Secretary says that the perpetrators of corruption finds it easier to engage in illegalities with government-funded projects than donor-funded ones. Nasikia Musalia Mudavadi yeye peke yake ameweza kuhakikishia wananchi kwamba ndani ya serikali yao ya Kenya Kwanza kuna ufisadi na ufisadi umeweza kumea pembe. Musalia anatuambia kwamba kila mwaka serikali inapoteza bilioni 600 na ngapi na 8 kutokana tu na ufisadi. Na Musalia anatueleza kwamba hizi pesa zinapotea kipindi ambapo serikali inapeana tenders, serikali inafanya projects. Because yeye peke yake ameweza kutuambia kwamba the Prime Cabinet Secretary says that the perpetrators of corruption find it easier to engage in illegalities with government-funded projects than donor-funded ones. In short, Musalia anatuambia hivi, ndani ya serikali ya Bwana Ruto, project ambazo zinatolewa na serikali ni rahisi sana pesa kupotea. Mfano, unapata kwamba kuna pesa ambazo zinatengwa kando kufanya ama kuunda barabara. Like now, kuna barabara ambayo tuliweza kuangazia hapa asubuhi kutoka upande wa Nyandarua County. Nyandarua County tuliweza kuangazia barabara fulani ambayo shilingi bilioni 4.4 ziliweza kutengwa kando katika bajeti ya mwaka 2023-24 ili barabara ile iweze kuundwa, iwekwe lami. William Ruto amekuwa akilaunch ile barabara mara mbili. Alilaunch 2018, akalaunch 2023. But sasa zile pesa ambazo ziliweza kutengewa ile barabara zimekunywa maji, zimepotea. Ndizo hizi unasikia Musalia Mudavadi anatuambia kwamba kwa mwaka serikali inapoteza zaidi ya shilingi bilioni 608, na hii serikali iko mamlakani kipindi ambapo pesa za mwananchi ambazo tunatolewa ushuru, Tunakamuliwa kila mwezi, zinaenda kupotea. Na unajua nini, ladies and gentlemen, watu ambao wanapotea na hizi pesa za serikali sio eti ni malaika ndio wanakuja kupotea na hizo pesa, ni wale watu ambao wako karibu na William Ruto, ni wale watu ambao wako na William, wale watu ambao William Ruto anaamini. Ndizo hizi unapata kila wikendi zinatolewa kanisani, mabilioni, mamilioni. Mtu anatoa 20 million. Sasa kama mtu anatoa 20 million kama contribution ya mchango, ni kitu gani ambacho kitakufanya usije ukafikiria kwamba yule mwenye ameweza kutoa hizo 20 million maybe ana engage in corruption, maybe anaiba pesa za mwananchi? Kama sio wizi wa pesa za mwananchi, anauza madawa ya kulevya, anafanya biashara za wash wash, procurement. Hapo ndipo corruption imeweza kujaa. Like now, the KEMSA scandal, mahala ambapo serikali inapeana tenda ama pesa za mwananchi zinatumika kuweza kununua madawa na yale madawa yanasambazwa kuelekea kwa hospitali za kibinafsi. Is that not corruption? Si hiyo ndio ile corruption ambayo Musalia Mudavadi anazungumzia? Anasema kwamba corruption inafanyika katika projekti za serikali. Kupeana madawa kuelekea kwa mahospitali ya serikali, hiyo ni project. Mabilioni yameweza kuwekwa pale, wananchi wapate madawa ya kutosha, madawa ya kutibu magonjwa. Lakini unapata kwamba yale madawa yanaambulia kwenye hospitali za kibinafsi. Ndio hii ukielekea hospitalini unapata kwamba kuna mgonjwa mwenye yuko hali mahututi. Unaambiwa sasa, ili ukitaka mgonjwa wako aweze kupona, kimbia kwa hospitali yenye iko huko opposite na hiyo, kimbia kwa ile hospitali ya kibinafsi yenye iko opposite na hiyo hospitali ya serikali, nunua dawa ya 20,000 kutoka pale, tukuje tumdungie. Ndizo hizo project za serikali, pesa zinapotea. Corruption kama hizi sasa ambazo Musalia Mudavadi ameweza kutuambia ndizo zinafanya sisi wananchi kutopata maendeleo. Angalia kama hiyo barabara ya upande wa wapi kule, upande wa Nyandarua. Miaka ngapi? Tangia 2018 mpaka sasa hivi ni miaka ngapi? Miaka 6. Almost miaka 6, miaka 4 5 haijaweza kuundwa. Ruto akaweza kutenga chini kando shilingi bilioni 4.4. Hiyo barabara haikuweza kuundwa. Ni nani ambaye anapata hasara? Ni sisi wananchi. Biashara haziwezi zikafanyika kwa hiyo barabara mbovu because of corruption. Na hii serikali yani wako na courage ya kutuambia kwamba kila mwaka serikali iwe inapoteza 608 billion. Wao kama serikali wenye waliweza kuwapea wananchi ahadi nyingi nyingi kama vile kumaliza corruption, wameweza kuweka sheria zipi kumalizana na ufisadi katika taifa letu la Kenya? And that's why tunasema hivi, hii serikali imeweza kushindwa kazi, tunafaa kuwachukua nyumbani wote. Take an example of the late John Pombe Magufuli, the former president of Tanzania. Kipindi ambapo alipoweza kuingia mamlakani around 2015 there, awamu yake ya kwanza, alikaa chini akaangalia, akagundua kwamba kuna idara fulani ambazo ziko na ufisadi, na ili serikali yake iweze kupiga hatua mbele ya kimaendeleo, akatoa jibu akilini mwake, akawafuta kazi more than 300 government CEO workers, wakaenda nyumbani ili mradi aweze kumaliza corruption. Na taifa la Tanzania katika awamu yake ya kwanza likapiga hatua kimaendeleo.
And that's why 2020 kipindi ambapo alikuwa anagombea duru ya pili ya uongozi alichaguliwa bila pingamizi. 97% of the voters waliweza kumpigia John Pombe Magufuli kura. Come to Kenya, our breakfast is corruption, our lunch is lies, our supper is threats. Ukijaribu kuuliza corruption unatishiwa. Tukijaribu kuandamana tumeweza kumaliza corruption tunauawa. Sasa tunapiga hatua gani? Na serikali ambayo iko mamlakani, yani iko na audacity ya kutuambia kwamba kila mwaka wanapoteza 608 billion. Badala ya Musalia Mudavadi, William Ruto, Rigathi Gachagua waketi chini wakuje na mbinu ya kuweza kumaliza corruption, ufisadi, ndiposa taifa letu liweze kusonga mbele. Kama taifa la Kenya tuweze tukasonga mbele endapo ufisadi utakuwa unaendelea hapa nchini. I know the reason as to why William Ruto hataki kuleta sheria za kumaliza ufisadi, corruption katika taifa letu la Kenya. It is because himself is the leader of corrupt people, corrupt leaders in Kenya. Angalia mashamba ya watu upande wa Ndabibi amenyakua. Is that not corruption? Pesa ambazo zimeweza kutengwa kuunda project hapa nchini zinaibiwa na watu ambao wanaiba ni watu wake wa serikali yake. Is that not corruption? Angalia, ladies and gentlemen, KEMSA aliweza kufanya mabadiliko juzi, akaleta wale watu ambao anaamini wao ndio wameweza kuiba madawa, pesa za madawa. Is that not corruption? So anajua akileta sheria za kumaliza ufisadi, jinsi ambavyo John Pombe Magufuli aliweza kuleta sheria akawafuta kazi wale wote ambao walikuwa wamehusika kwa ufisadi, hiyo sheria itamwangukia kwa sababu sheria ni msumeno, ukata mbele na nyuma. Kwa hivyo jibu ni sisi tunalo la kumaliza ufisadi katika taifa letu la Kenya. Tuliweza kujaribu kufanya kitu fulani hivi tuweze kumuondoa William Ruto mamlakani, tumalize ufisadi, but haikuwezekana. Now tuko na risasi moja peke yake, na hiyo risasi ni 2027. Sasa sisi 2027 tuko na hiyo risasi, tunafaa kucock bunduki yetu. Kwa kuweza kucock hiyo bunduki, kutayarisha bunduki yetu ni kukata ID kama hauna ID, kujiandikisha kama mpiga kura kama haujaweza kujiandikisha. Tuache kabisa kununuliwa na wapiga kura, yani wanasiasa. Hiyo ni kutayarisha bunduki yetu. Ikifika 2027 ni kufiatua tu, kufiatua kipindi cha kupiga kura, na kufiatua huko ni kupiga kura tumuondoe William Ruto mamlakani, tuweze kumaliza corruption katika taifa letu la Kenya. See you in the next video. God bless you. Nifuate, unaweza ukanifollow upande wa Facebook @EagleEzra. God bless you. Asanteni sana.